Odi odi kanisani leo nimeshaingia, nipate kusimulia nilionayo moyoni. Nimesimama mbele yenu kwa mazuri ya GeorDavie. Pokea dua ya Rabbi kwa baba yetu GeorDavie. Baba yetu GeorDavie ni nabii mkubwa, mengi umeyafanya, Mungu ndo anajua. Wajasiriamali Samunge milioni 100 ukawapa. Pokea dua ya Rabbi kwa baba yetu GeorDavie. Vituo pia vya yatima baba umewajengea, kila mwaka unatoa bila kujali udini. Mungu akupe ziada akuongeze miaka. Pokea dua ya Rabbi kwa baba yetu GeorDavie. Nisisahau Kisongo barabara ukajenga, wahanga wa mafuriko Kisongo tumekuona. Maabara ya Kisongo ukamwaga mamilioni. Pokea dua ya Rabbi kwa baba yetu GeorDavie. Magari nyumba metoa kuwapa waja wa Mungu. Mola akulipe pepo pamoja na miaka mingi. Uendelee kusaidia nabii mkuu jamani. Pokea dua ya Rabbi kwa baba yetu GeorDavie. Wenye vyesi dua zako wanasema zinafaa. Ukishamuomba Mungu unajibiwa maombi. Magereza umejenga sehemu ya kulia vyakula. Pokea dua ya Rabbi kwa baba yetu GeorDavie. Wenye kansa na kuponza pia na walemavu, magonjwa sugu, vidonda pia na kisukari, kifua kikuu, masikini kwa vyote vinatoweka. Pokea dua ya Rabbi kwa baba yetu GeorDavie. Tunashukuru Nabii kwa kumponya Rajabu. Rajabu Pita kwa kweli alikuwa ni kichaa. Ulimwambia Mungu naye Rajabu kapona. Pokea dua ya Rabbi kwa baba yetu GeorDavie. Historia ya kwako ulimwenguni hakuna. Nabii wewe ubagui, kila dini ni ya kwako. Umeshavuka mipaka kimataifa wajua. Pokea dua ya Rabbi kwa baba yetu GeorDavie. Nashukuru kwa nafasi niliyoipata. Nimekuja na barua kutoka kwetu Kumanga. Naomba nabii nikukabidhi kwa kweli. Pokea dua ya Rabbi kwa baba yetu GeorDavie. Pongezi ninazitoa kwa mama yetu Faibe kwa kumzaa nabii mama, hongera za kwako. Mungu akupe ziada na umri wa kutosha.
Matika. Mungu akupe ziada na miaka izidishe. Wote mlioko humu ninawaombea Mungu. Pokea dua ya Rabbi kwa baba yetu GeorDavie. Shairi hili limetungwa na kusomwa na Sheikh Ramadhani Abdurrahman Shaha, Sheikh kutoka mkoa wa Singida, na vile vile ni kaimu Sheikh wa wilaya Mkalama. Ninaomba kukabidhi kwa nabii mkuu shairi hili pamoja na ujumbe wangu ambaye nilitumwa na wanamkalama. Kwa kweli nimeguswa sana na nabii mkuu. Nilikuwa naangalia flashi wanamkalama, ingekuwa kunawezekana tungekuja kama kuna hii meli, hii treni ambaye ni ya mwendo kasi, ingekuwa inatoka Mkalama mpaka Arusha, tungejazana, mngeshangaa. Na wote wanayenitizama wanasema huyu shekhe mbona yupo kanisani, kuna nini leo? Nimeguswa kwa kweli na huyu nabii mkuu. Na mimi niliomba kutoka mwaka 2019 tarehe 1 mwezi wa kwanza 2019 nilifunga miaka miwili kwa kumwomba Mwenyezi Mungu hiki kipaji changu cha shairi nikutane na mtu ambaye kashindikana kwa ajili ya Allah. Leo hii nimekutana na GeorDavie, kwa kweli nimeona Mungu kanijibu maombi yangu ya kufunga miaka miwili. Baba nabii mkuu, niombe nikukabidhi ujumbe wa shairi pamoja na barua niliyotoka naye kwa wanagumanga inshallah. Tafadhali naomba kukabidhi. Nakushukuru Mwenyezi Mungu akupe ziada duniani na akhera. Kwa kweli ni kiongozi wa kuigwa. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alitabiriwa na padri mmoja akiwa na babu yake Abu Talibi, akaambiwa unampeleka wapi huyu? Ana miujiza na muhuri kwenye mkono wake wa kulia. Ndivyo mzee alivyorudi akasema huyu ni mtume wa Allah. Kwa hiyo uendelee na moyo huu mpaka mwisho wa maisha yako inshallah. Nashukuru sana.